Nitakuja kumalizia kujibu hoja za Tundu Lissu na chama cha demokrasia. Nini ni demokrasia au demokrasia na maendeleo? Hiyo ndio itakuwa hotuba yangu darasa kwa watu wa Babati, watani zangu. Hapo vipi? Tusikilize keo kidogo. Mko tayari au tuendelee na darasa?
Ndugu yetu AllyHapi pamoja na timu yako ambayo imeambatana. Ndugu Katibu Mkuu, nafahamu mkutano ni wa kwako. Kushukuru kwa unyenyekevu kwa kutupa nafasi wabunge tuseme machache. Kwanza nikukaribishe katika jimbo letu la Babati mjini. Karibu sana ndugu Katibu Mkuu. Lakini pili nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi sote kuweza kuwa na afya na kukutana kusema machache, lakini sisi wanababati kuwapokeeni. Ndugu Katibu Mkuu, sisi tumefarijika kukuona wanababati. Wananchi hawa kila mmoja angeshika maiki angetaka kusema neno la shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia wangetamani kueleza mafanikio ambayo tumeletewa katika jimbo letu. Ndugu Katibu Mkuu, mbunge mwenzangu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, ninafahamu amekatisha mengi ambayo alitamani kuyasema, na naomba sikuchukulia muda nieleze machache. Jambo la kwanza, ndugu Katibu Mkuu, mwaka jana wakati tumefunga miaka 4 sasa, huu wa 5 tunaelekea katika utekelezaji wa ilani, mimi pamoja na wenzangu wa chama na serikali katika jimbo letu tulikaa kwenye viwanja hivi tukafunga skrini za TV kwenye matenti hapa, tukaeleza moja baada ya jingine ambayo yamefanyika katika mji wetu kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan. Wangapi wanakumbuka wanababati hili jambo tulilifanya mwaka jana? Wangapi tulikuwa hapa? Ndugu Katibu Mkuu, mimi pamoja na wenzangu chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu Mama Mali, tumekwenda kata kwa kata kama mbunge. Nimekwenda kusoma utekelezaji wa ilani kwa kila kata nikishirikiana na madiwani wenzangu na wenye viti. Baada ya kumaliza kwenye kata, tukaja tukahitimisha kwa kusoma utekelezaji wa ilani hapa viwanja vya Papa, utekelezaji wa miaka 4. Ndugu Katibu Mkuu, wanababati mjini tuna moyo wa shukrani kwa Chama cha Mapinduzi, tuna moyo wa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu, ametufanyia mambo makubwa. Kwa kuwa wanababati tulisomeana hapa na tunafahamu mambo makubwa yaliyofanyika katika jimbo letu. Uniruhusu ndugu Katibu Mkuu niseme kwa summary kwenye maeneo mbalimbali. Kwa summary tu, nianze na upande wa elimu kwa kumbrief ndugu Katibu Mkuu, kwa kuwa sisi tunayajua na haya nayosema nafsi zenu zitakuwa zinasema ni kweli au sio kweli. Ndugu Katibu Mkuu, kwa upande wa elimu, kabla tu ya upande wa elimu, kwa sekta zile zinazogusa wananchi moja kwa moja, zaidi ya bilioni 23 Dr. Samia alitupatia. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Kwenye elimu alitupatia zaidi ya bilioni 8. Hizo fedha ni miongoni mwa fedha ambazo alitupa bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya watoto wenye vipaji maalum, masomo ya sayansi, shule moja kila mkoa imejengwa kwenye jimbo hili. Tupelekee salamu kwa Mama Samia, mwambie tunamshukuru sana. Lakini madarasa tumejenga, ndugu Katibu Mkuu, tulikotoka kwa balozi namba 1 wa Old Majengo Mama Mariam, ni shahidi pale pembeni, shule ya msingi tu ya Hangoni zaidi ya milioni 165. Mama Samia alitujengea hayo madarasa. Ukikaa pale pembeni tu kwa balozi tulikotoka asubuhi, zaidi ya milioni 170 kajenga madarasa yanayounganisha Old Majengo na Hangoni. Upande wa elimu madarasa yaliyojengwa, ndugu Katibu Mkuu, madarasa ya sekondari, madarasa ya shule ya msingi ni ya kutosha. Niende kwa upande wa maji. Wanababati mjini hatumdai Mama Samia kuhusu maji salama na upatikanaji wa maji. Alitupatia bilioni 12. Maji tuliyatoa Bacho. Leo wanababati, ndugu Katibu Mkuu, Mama Samia katuondolea maji ya chumvi. Kata hii ya Bagara tulikuwa tunakunywa maji ya chumvi, na kata ya Maisaka na kata ya Sigino. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu hawajai kunywa maji ya bomba. Uongo kweli? Mama Samia alipata bilioni 12. Leo mji wa Babati tunaoga maji matamu kwa ajili ya Mama Samia. Tumpe nini Mama Samia? Tumpigie makofi, atamfikia huko na katibu mkuu atayafikisha. Lakini ndugu Katibu Mkuu, kwa upande wa afya hapa mji wa Babati, hapa hospitali ya Mrara, ninyi ni Mashahidi, mama zangu, Mama Samia alitupatia milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wanawake kujifungua. Leo pale hospitali ya Mrara kuna mpaka private ward. Baba na mama wanakaa chumba kimoja wakisubiri mtoto ambaye anatarajiwa kuzaliwa. Leo tumejengewa wodi ya emergency zaidi ya milioni 300. Nataka Mama Samia tufanyie nini? Katujengea vituo vya afya 4, kajenga zahanati 6. Leo kila kata kina kituo cha afya. Tunamalizia Nangara, ndugu katibu mkuu. Ni juzi tu tumefanya budget reallocation, hela za Nangara zinaingia kukamilisha kile kituo. Twende upande wa umeme. Leo hapa mjini, katibu mkuu, tunahangaika na vitongoji vichache vichache ndo tunamalizia watu wapate umeme. Wanababati vijiji na mitaa, Mama Samia katupatia umeme. Uongo kweli? Vitongoji vichache tu ndo vimebaki na kazi inaendelea na meneja wa TANESCO anafahamu. Lakini upande wa barabara, ndugu katibu mkuu, sisi Babati mjini ndio wanufaika wa barabara za lami. Ninafahamu wabunge wenzangu wanavyoteseka kuomba lami, lakini mbunge wenu wa jimbo hili tulipewa kilomita 10, Mama Samia juzi akaja akatuongezea 13. Si hilo tu katibu mkuu, katupatia na ujenzi wa stendi kuu ya mabasi bilioni 17. Kazi hii inaanza mwezi huu wa 5. Barabara zenu zote zinawaka taa. Babati imekuwa kama Paris. Ndugu katibu mkuu, moyo wetu huu ni wa shukrani kwa Mama Samia. Upande wa kilimo, ndugu katibu mkuu, wananchi hawa kama mbunge wao walikuwa wakiniambia ruzuku tunaomba kwenye mbegu za mahindi. Ndugu katibu mkuu, tufikishie upendo wetu kwa mama. Mwaka jana aliweka ruzuku kwenye mbegu za mahindi, tukapata ruzuku wananchi, uongo kweli? Na kwenye mbolea tukapata. Tunamshukuru. Lakini sio hiyo tu, kawapa maafisa ugani pikipiki 21, katupatia soil test kit ya kuchunguza udongo upi unafaa kwa mazao gani. Ndugu katibu mkuu, Mama Samia ametupendelea na sisi wakulima. Kwa upande wa mifugo, katujengea mnada mkubwa pale Gendi zaidi ya milioni 300, 260, lakini katuwekea mpaka mzani mifugo yetu ipimwe tusionewe wafugaji. Katujengea majosho matatu, kaendelea kupanga mikakati ya kutoa chanjo. Ndugu katibu mkuu, niko kwenye kamati ya mifugo, kilimo, biashara na viwanda. Mama Samia mpango alionao, ndugu katibu mkuu, unafahamu, anakwenda kutoa chanjo kwa mifugo ya Watanzania, ikiwemo chanjo za kuku zitakuwa bure. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu katibu mkuu, ni mengi ya kuzungumza. TASAF usiseme tumepewa zaidi ya bilioni 1 milioni 200, zaidi ya kaya 288 TASAF wamepokea, lakini hata mikopo ya walemavu wamepewa na kina mama na vijana. Ndugu katibu mkuu, nishukuru kwa kumalizia. Moyo usioshukuru ukausha mema mengi. Tupelekee shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, anatudai, tumeanza kulipa deni lake. Babati mjini kwenye mkoa huu, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ndugu katibu mkuu, hakuna mjumbe wa serikali wala mwenyekiti wa kitongoji wala wa kijiji wala wa mtaa alienda upinzani. Uongo kweli? CCM oye! Tukuhakikishie tumeanza kulipa deni, tumelipa kwenye serikali za mitaa, mji wa Babati wote ni kijani. Nishukuru ushirikiano wa serikali, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti wetu Chama cha Mapinduzi Mama Mali anatutunza, anatuweka pamoja. Tukuhakikishie hili jimbo, Mheshimiwa ndugu katibu mkuu, liko salama, maendeleo tumefanya, mama hadaiwi. Tunasubiri Novemba. Wale wanaosema Mama Samia tano tena, sisi Chama cha Mapinduzi tumeshamaliza kumteua, tunasubiri Novemba tukutane kwenye sanduku la kupiga kura, tumlipe mama upendo ambao ametukopesha. Hapo vipi? Wangapi wanasema tukamlipe mama wakati wa uchaguzi? Mama Samia oye! Mungu awatunze. Mheshimiwa Daktari Samia, Mungu amtunze, tunampenda, tutamlipa deni.